Hatari. Yaani unajua kitu kimoja mimi nimejifunza sana sana, kuna watu hawajui kutumia fursa. Yaani fursa zinapokuja kuna watu wanazipiga teke. Sasa tazama hii kitu ambayo amefanya Fly Emirates. Chapu na haraka, chapu na haraka. Na wameamua kupokea malipo ya cryptocurrency. Sasa kuna mtu leo ana maini Pi kwa kusuasua, kuna mtu leo hataki kumaini Pi, haelewi, anahisi kwamba safari hii haitafika mwisho. Hey, ni huzuni sana. Yaani ni huzuni, utawakuta wengi sana, na hasa wale ambao wameipuuza sarafu ya Pi watalia sana, kwa sababu Pi na Bitcoin ni sarafu ambayo imetangulia tu na imeundwa na hawa hawa miamba kutoka pale pale Stanford University. Jamani, ngoja mimi nisubiri, mimi nafurahia tu. Kuna update kubwa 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 kubwa. Kiongozi, umegusia swala la nodes. Unajua humu watu wengi wanafikiri tunaposti vitu ambavyo kama ni si kuhamasisha watu tu sijui ni nini, lakini kuna taarifa ambazo zinakuja ni nono, lakini watu hawajui. Kwa mfano kama hizo nodes, nodes tumeona kwenye dashboard ya tarehe 10 na ngapi ilikuwa ile? Ilikuwa dashboard ya nafikiri ni mwezi huu umepita, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi pale, lakini kuna dashboard ambayo iliposti kuhusiana ile ambayo imekaa kama ilikuwa na ile, ilikuwa ni Pi Venture nafikiri, ambayo ilikaa kama siku mbili tu dashboard ikabadilika na masaa tu yani ikaja dashboard nyingine. Ile dashboard ujumbe wake ulikuwa mzito sana, na ile dashboard ukisoma read more ilikuwa unaona wameweka taarifa ya kuhusiana na nodes. Nodes zimewashwa huko nyuma zilikuwa nodes chache sana, mpaka watu wengi wakawa wanasema open mainnet itachelewa sana, lakini baadaye nodes kuja kuingia zikawa zimewashwa nodes 400,000. Nodes 400,000, na watu wengi walizani kwamba mradi utaendeshwa kwa nodes labda 200,000 tu, lakini cha kushangaza nodes ziliwashwa 400,000 kwa mkupuo. Na niliwahi kuambia watu fulani, nikaambia nodes swala la kutokuwashwa sio kipengele cha kuto kuwahi labda mainnet. Inawezekana wa jamaa wakiamua project kufika mwisho wanaweza wakafanya vitu vingi kwa mkupuo kwa pamoja na tukaenda hiyo mainnet, kwa sababu hatua iliyobaki ni padogo sana. Na labda niwaambie tu nodes kifupi, hizi ndizo zinazokuja kuendesha mfumo mzima wa Pi, yani ecosystem ya Pi, yani mfumo wa Pi baada ya core team hawa Pi kina Nicolas Kokkalis kumaliza kazi zao zote, mfumo utatoka kuwa centralized na kuwa decentralized. Sasa ukishakuwa decentralized, hakuna atakayekuwa anaingia kwenye mfumo wala kuendesha wala kufanya chochote, kwa maana mfumo utajiendesha wenyewe automatically, na utakao kuwa unaendesha huo mfumo ndio hizo nodes ambazo mnaziona, na nodes ndio zitaendesha baada ya kustop mining hii unao delay wewe leo kuchimba Pi. Wewe unayedengua kuchimba muda huu na masaa unayoyapoteza, utakuja kujilaumu sana, utajilaumu sana sana, na utakumbuka sana hii time ambayo ulikuwa na delay, kwa sababu wakishawasha hizo nodes na tukaenda hiyo mainnet, maana yake uchimbaji huu hautauona, mining rate inashuka na watu wataenda kuchimba kwa kutumia hizo nodes. Kwa hiyo brothers and sisters, ngoja mimi nikae kwa kutulia, tusubiri tuone. Lakini ninavyoelewa mimi project ya Pi, kama mtu umesoma, umeifuatilia, unaona kabisa hii project iko mwishoni. Yani kama ni ng'ombe sasa hivi, yani tunamla mkia. Yani ule mwili wote wa ng'ombe tumeshaula, tupo kwenye mkia tu sasa hivi, ndio tunaugombea sasa hizi mkia, tumalizie malizie, tuhesabu nyama imekwisha. Kwa asiyeelewa ni mzigo, ni mzigo mkubwa. Yani hajui hata hatua zinazofuata. Sasa hivi unaona watu, natuma mimi taarifa humu ndani, watu wa confirm wakimaini waangalie, wanaletewa send verification email ama wanaletewa ile add secure email. Maana yake wanakuverify. Anayeletewa send verification email, maana yake huyo liveness kafanya katikati hapa, hawahitaji kumhakiki tena, wanataka wa verify email yake.
Yule ambaye analetewa add secure email, maana yake ni email pamoja na picha, anatakiwa arudie, ni muda mrefu huyo, ana muda mrefu kajiunga kwenye project. Ndio wengi wanaletewa huo ujumbe, wakamilishe. Tunakwenda kupata second immigration muda wowote. Kila mtu analetewa kwenye akaunti yake update. Mainnet checklist namba 3 iwe ya kijani isiwe ya orange. Kila mtu, hii kitu itawaliza watu. Wanaopuuza watalia, watalia sana. Na mimi nasemaga kila siku, nasema ili group lipo kwa manufaa. Hatupo humu kwa ajili ya kushangaa umeona posti tu unapita yani unangoja tu open. Kamilisha vitu muhimu vikisemwa na watu humu ndani au viongozi, tukitoa taarifa kamilisha.
Safi kwema.
Lakini ukiwa mzembe na mzito, kila kitu nataka mpaka mimi nikupigie simu au nikwambie, hiyo umedunda aise.
Mama yake imetulia na wanawake wa muda
Hiyo umedunda. Kwa sasa hivi sifanyi hiyo biashara. Kama ni msaada nimeufanya mkubwa sana kwa watu na nimesaidia sana watu. Lakini wewe ambaye ni mzembe hutaki kufuatilia, basi wewe utakujaga kusimulia baadaye, ni uko uzeeni, sijui ni ujanani, utasimulia huko huko kwamba mimi jamani, ujanani kwangu nilikuwa na ujinga fulani ulinipita, kitu fulani kilikuwa cha msingi sana, lakini nilizembea kwa sababu ya kupuuza kwangu.
Huko tunaenda kuongea huko peke yake. Sasa tunaenda kuongea. Kuongea. Tunaenda kuzungumza. Unarudi leo?
Utakuwa na historia ya kusimulia huko mbeleni. Mimi nafikiri ningoje tu, na naingoja sana tarehe 14 ambayo tunaona nini kinaenda kutokea.
Ah, unapeleka Songea.
Na mbali na kuwashwa kwa mifumo ya ICO 222,
Sasa niliuliza mimi nilimpa nani
ile Quantum Financial System, mimi nangoja zaidi pia kuona namna ya wiki ile ambayo imetangazwa rasmi na Senate, bunge la Marekani, kwa maana ya kwenda
nani huyo nani Alali. Nilimaliza ule mzigo uliobaki. Mwingine akabaki. Mzigo uliobaki pale alivyotoa
kutafuta stable coin ndani ya wiki 2 ipatikane, lakini pia itakuwa inaunguruma bunge kwa siku 4, tarehe 14 inaanza mpaka tarehe 18.
nikamwambia 13,000 ananiambia
Hapa tusubiri kuona taarifa nono nono zikitokea.
nikamwambia basi kwa 1,000
Mimi nawashukuru ndugu zangu, kwa wewe unayefanya mzaa, basi cheza na maisha yako, sababu ndio ulichoandikiwa na Mungu, kwa sababu pia ninachoamini matajiri ni wachache sana, ila wimbi la maskini ndio kubwa zaidi. Sisi maskini ndio wengi sana kuliko matajiri. Kwa hiyo mimi sitashangaa mtu akiwa mzembe na kupuuza vitu vya msingi na serious. Leo Emirate hapo wanatangaza malipo kwa cryptocurrency. Ujiulizi, hujawahi kuona hicho kitu.
Kwa hiyo nyingine wale watoto wanapata ndo wanapewa hela nyingine.
Why unaona leo ana sign contract?
Ni kweli.
It's your boy ZINGE. Niwatakieni siku njema.